Simple, transparent, honest for you.
Mnaalikwa nyote muhadhara utakaotolewa naye Ustadh Izuddin Alwi Ahmed hapo Masjid Nur Bondeni siku ya Jumapili ya tarehe 30 mwezi huu baada salati al-Maghrib. Mada ni uongozi. Nyote mwakaribishwa.
RadioRahma 91.5 FM, the voice of mercy. It's ours.
أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. حلالي أنت، لا أخشى عذولا هم مقتي، لقد أذن الزمان لنا بوصل غير منبت. سقيت الحب في قلبي بحسن الفعل والسمت، يغيب السعد إن غبت، ويصفو العيش إن جئت. نهاري كادح حتى إذا ما عدت للبيت لقيتك فانجلى عني ضناي إذا تبسمت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. تضيق بي الحياة إذا بها يوما تبرمت، فأسعى جاهدا حتى أحقق ما تمنيت. أنائي أنت فلتهني بدفء الحب ما عشت، فروحنا قد ائتلفا كمثل الأرض والنبت. أملي ويا سكني وملهمتي، يطيب العيش مهما ضاقت الأيام إن طبت، فيا أملي ويا سكني ويا أنسي وملهمتي، يطيب العيش مهما ضاقت الأيام إن طبت، أيام إن طبت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيف ما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي،
Radio Rahma 91.5 FM, the voice of mercy. It's ours.
أنت.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 91.5 Radio Rahma, sauti ya huruma. Ni dakika 10 baada ya saa 2 saa za kanda Afrika Mashariki. Ulipo unasikiliza Radio Rahma kutangazia kutoka Paroko Plaza Mkomani, County 001. Mimi ni Salim Ahmed, tupo nawe hivi sasa msikilizaji, insha Allah hadi itakapogonga hapo hivyo majira ya saa 4 kamili katika kipindi Uliza Ujue. Kipindi chetu hiki kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuliweza kukipiga breki kwa vipindi ambavyo tunakuwepo navyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini tumeweza kukamilisha mfungo wa Ramadhan, tumeweza kuikamilisha Ramadhan, inshallah tunaendelea kama kawaida. Sasa studioni, msikilizaji, kawaida tunakuwepo naye Sheikh Hammad Kassim katika studio zetu. Katika kipindi chetu hiki ndiye tunayekuwa naye akitujibia maswali unayoyauliza wewe msikilizaji. Kwa hivyo kwa leo hii tupo naye katika studio zetu insha Allah. Kwanza nitoe nafasi kwake, kisha insha Allah kupe salamu, kisha tuweze kuendelea insha Allah. Naam Sheikh, tafadhali.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wasikilizaji watukufu wa Radio Rahma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ya kuwa tuwe tena pamoja na nyinyi, na vile vile tuendelee na kuelimishana katika kipindi chetu hichi Uliza Ujue. Lakini kabla hatujaanza kipindi nataka tu kumkumbuka mufti wa chama cha Kauli ambaye ametuondokea hivi karibuni na ikawa ni pigo kubwa sana kwa Waislamu, si hapa Kenya tu bali katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Na haya yote ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kuyakubali, japokuwa tunajua kweli pengo kubwa imeingia, lakini tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amjalie, amghufirie madhambi yake, na Mwenyezi Mungu amlipe thawabu zake kikamilifu kwa yote yale aliyoyafanya.
Amin. Amin.
Na vile vile tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie kabri lake liwe rawdhatun min riyadhil janna, na amkusanye pamoja na annabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin.
Amin.
Vile vile Mwenyezi Mungu, japokuwa sote kwetu ni msiba, lakini kuna wale ambao walikuwa karibu na yeye zaidi, familia yake, marafiki zake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subra na iman, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee badala ya msiba huu. Na ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema ya kuwa mtu pindi atakapopatikana na msiba wowote ule, basi akasema Allahumma jurni fi musibati wa khuluf li khairan minha. Ewe Mwenyezi Mungu, nipe thawabu wa msiba wangu huu. Kwanza aseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kisha aseme maneno haya Allahumma jurni fi musibati, ewe Mwenyezi Mungu nipe thawabu za msiba huu na utupe kitu bora kuliko msiba huu. Yote haya ni katika vile vile kupata kwanza ruwaza, kupata maliwazo kutokana na yale ambayo yametupata. Na vile vile Mwenyezi Mungu mwenyewe ana ndia zake za kutuletea jambo ambalo ni bora zaidi kuliko ule msiba uliotupata. Kwa hivyo na watu wake itakuwa ni zaidi kuliko sisi sote. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie jambo ambalo litakuwa ni bora zaidi kuliko huu msiba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ya kuwa tuendelee na kuyafuata yale mazuri yake ambaye ametuachia.
Na vile vile tuwe na kuyakumbuka yote yale, manake mawaidha yake yalikuwa ni mengi, hasa katika idhaa hii ya Radio Rahma, na kila ambaye akumbuka basi atakumbuka pengine jambo fulani ambalo alilisikia kwake ambalo lilikuwa ni zuri. Kwa hivyo tukishikamana na yale basi pia huwa ni katika kumpatia thawabu na kumtengezea kule mahali aliko, na sisi pia kunufaika kwa njia moja au nyingine. Kwa hayo na naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena ya kuwa Mwenyezi Mungu amlipe kikamilifu kwa yale yote ambayo ameyafanya, na Mwenyezi Mungu amjalie huko aliko kuwa ni bora zaidi kuliko huko alikoondoka. Haya, tuendelee inshallah na maswali yetu.
Inshallah. Utaratibu wa kipindi chetu msikilizaji, kwamba maswali ambayo huwa tumesalia nayo ndio tunayapa kipaumbele, kisha tunafungua laini zetu kupokea maswali mapya baadaye. Japo unaweza kututumia ujumbe wako aidha kwa upande wa WhatsApp ama kwa njia yetu ya ujumbe mfupi WhatsApp 0721 108 666, na maswali ya SMS unatuma kwa 0713230198, hizi zikiwa ndio njia za kutuma ujumbe mfupi. Na tunapoanza katika maswali tuliosalia nayo kabla ya kuingia Ramadhani, mwenzetu ameuliza hapa, anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salam.
Anasema kwamba swali langu ni kwamba nimeweka maji safi kwenye chombo mathalan beseni hivi na hayajafika kile kiwango cha kullatain. Anauliza, je, naweza kutawadhia maji haya? Swali lake la kwanza.
Aljawab. Naam, maadamu maji hayo ni masafi na ni maji ambayo hayajawahi kutumika kwa jambo lolote lile, kwa sababu kuna maji ambayo mara nyingine huwa maji yale yaweza kuwa ni mazuri, hayana najisi wala lolote, lakini maji pengine ambayo yashawahi kutumika. Na kwa madhhabu ya Shafi, alma almustamal huwa hayafai maji hayo kwa watu kujitahirisha au kwa maji hayo mtu kutawadhia. Kwa hivyo maadamu ni maji ambayo yako safi na ni maji ambayo hayajawahi kutumika, basi hayana wasiwasi wowote, waweza kutawadhia. Na hapa pia nataka kutoa tanbihi ya kuwa mtu kutawadha hahitaji maji mengi, bali kuna hizi chupa za maji ya
Mineral water.
mineral water, hasa hizi chupa ndogo hizi ambazo huuzwa pengine kwa shilingi 20 pamoja na maji yake. Maji kama yale mimi naona yatosha kabisa kwa mtu kutawadhia. Lakini ni sharti uwe wewe ni mtu ambaye umejizoezesha katika kutumia maji kidogo, kwa sababu bahati mbaya ni kwa kuwa sisi tumezoea maji ya bure ya msikitini ambayo mtu aweza kutawadha pengine kwa nusu ndoo, yani itakuwa yeye amefungua mfereji full kabisa na maji mengi yamwagika, na yale ambayo yanatawadhia pengine ni maji kidogo sana. Kwa hivyo maji kama watu wakijizoezesha mambo kama hayo, basi huwa pale kuna israfu ndani yake, na kuna pia kupata dhambi mtu kwa israfu ile anayotumia, hasa kwa maji yale si yako, ni maji ya mtu mwingine ambaye amejitolea maji yale ili watu waweze kutawadha na ili yeye apate thawabu kwa watu kutawadhia maji yale. Wewe leo ukatumia kwa fujo na kwa israfu na kwa namna ambayo manake waleta hasara badala ya kuleta wewe faida kwa wenzako wale ambao wengine pia watakana wao vile vile kutawadha. Kwa hivyo ni muhimu watu wajizoezeshe, sababu tuambiwa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kuoga kwake hakuhitajia maji mengi, ilikuwa pengine ni maji ya pishi pengine, Kwa hivyo utajua wewe ya kuwa mtu hahitaji maji mengi sana kwa ajili ya kutawadhia, wala hahitaji maji ya kulateni. Maji ya kulateni yaliwekwa kwa mnasaba gani? Kwa mnasaba ya kuwa maji yale huwa hayaharibiki, wala hayawi kuwa ni maji ambayo ni mustaamal, maadamu ni maji ambayo ni mengi. Kwa hivyo maji yakiwa mengi, mtu aweza akatawadhia na akaogea na akafanya kila kitu, maji yale ambayo ni kulataini na zaidi. Na kulataini ni kama inavyojulikana katika vitabu vyetu vya fiqh ni madebe 12. Maji ambayo ni mengi, madebe 12, basi huwa maji yale huwa haya manake yaweza kutumika kwa kutawadhia watu na kujinadhifisha na kujitahirisha bila ya kuwa maji yale yataka kubadilishwa, mpaka maji yale labda yageuke harufu yake au yageuke tamu yake au rangi yake. Sasa pale yakigeuka kwa namna hiyo, basi pale ndio ataangaliwa maji yale kama yataka kubadilishwa yatiwe mengine na watu waendelee kunufaika nayo. Ama kwa mtu mmoja yeye ambaye mwenyewe ataka kutawadha, basi narudia tena ya kuwa mtu hahitaji maji mengi, bali maji ambayo yako katika chupa tu hii ya mineral water ile ya shilingi 20 ile ambayo tunanunua kwa kawaida, basi yale yatosha hakika. Lakini ni sharti ujizoezeshe kutumia maji kidogo badala ya wewe umejizoezesha kutumia maji mengi katika ima kutawadha au kuoga au kufanya jambo lolote lile. Bora wewe ni nini? Ni kwa kuwa uhakikishe ya kuwa maji yamefika katika kila sehemu ile ambayo yatakikana maji yale yafike. Na waweza kufanya hivyo ukiwa utajizoezesha wewe kutumia maji kidogo. Lakini ikiwa wewe hukujizoezesha, basi itakuwa wewe siku zote hata ukaekewa ndoo nzima itakuwa wewe haikutoshi. Waona ya kuwa wewe utaka umwage tu kopo zima, pengine umwage kwenye mkono mmoja, kopo zima umwage kwenye mkono wa pili, kopo zima wewe uwe ni kuoshea uso. Yani mambo kama haya, basi ndipo pale ambayo huwa mtu huwa ashazoea kutumia maji mengi, na hali ya kuwa hahitaji kutumia maji mengi yote yale, ahitaji yeye kufanya iktisad, yani kufanya uchumi katika utumiaji wa maji. Na ndio jambo ambalo pia ndio sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndilo jambo ambalo pia latuletea sisi baraka katika majumba yetu. Kwa sababu majumba yetu ikiwa watu wana israf, basi baraka pia huondoka, na badala yake kukaingia ukorofi, na kila siku watu kulalamika ya kuwa wako katika hali mbaya za kiuchumi. Wallahu aalam.
Swali letu la pili ambalo ameuliza, anasema kwamba akiuliza kwamba hii kunut katika swala alfajiri, je, ina umuhimu gani kuisoma? Na iwapo mathalan nimekumbuka kwamba si kuisoma kunut, nimekumbuka tayari nipo katika sijida zile za mwisho kumalizia swala alfajiri, je, naweza fanya nini? Nitaweza kuendelea na swala ama vipi?
Naam, aljawab. Masala ya qunut ni masala ambayo kuna ikhtilafu baina wanavyuoni. Kuna wale ambao wanaona kuwa hii qunut ni sunna kubwa, ni katika zile sunna kubwa ambayo mtu ataka asikose kuileta qunut, kama katika madhehebu yetu ya Imam Shafi'i. Na wameweka ya kuwa lau kama mtu atakuwa kwa kusahau mathalan akawa hakuileta ile qunut, basi itabidi yeye asujudu sijda sahau, yani atasujudu sijda mbili za sahau. Wao wameifanya maanake umuhimu wake ni kama umuhimu wa mtu kusoma sura. Sura ile baada ya kusoma mtu Suratul Fatiha, basi sisi husoma sura. Basi ikiwa mtu amesahau jambo kama hilo, basi huwa akileta sijda sahau, sijda mbili zile za sahau. Kwa hivyo na hii pia amefanya ni katika yale mambo ambayo ni muhimu kiasi hicho, ya kuwa lau kama mtu amepitikiwa akawa hakuleta, hii ni katika madhehebu ya Imam Shafi. Ama katika madhehebu nyinginezo kama Imam Ahmad bin Hanbal na vile vile madhehebu ya Imam Abu Hanifa, wao kwao si sunna kuleta qunut katika swala ya asubuhi, bali kwao ni sunna mahali penginepo kama katika swala za witri na kadhalika. Sasa lakini kwa wale ambao wafuata kwa hivyo madhhabi Imam Shafi, basi ni kama nilivyosema, ikiwa mtu alikuwa alete hii qunut na akawa hakuleta, basi yeye itambidi afanye nini? Asujudu sijda sahau. Lakini mathalan ukasahau pia kuleta zile sijda sahau, pia haina madhara, kwa sababu ni sunna, si jambo la lazima. Na Imam Shafi yeye juu ya kuwa ndiye ambaye ni kiongozi katika masala haya ya qunut katika swala ya asubuhi, lakini alipokwenda kuswalisha Baghdad, alipokuwa amekwenda katika mji wa Baghdad, na mji wa Baghdad yajulikana ya kuwa kule ndiko mahali ambako alikuwa Imam Abu Hanifa ana uongozi mkubwa, na vile vile Imam Abu Hanifa nimewahi kwenda kuswali katika msikiti ambao waitwa Masjid Imam Abu Hanifa, na hapo ndipo kulikuwa alipozikwa yeye Imam Abu Hanifa.
Naam.
Basi yeye pia alikwenda Imam Shafi akaenda kaswali katika msikiti huo, na kwa ile heshima kubwa aliyokuwa nayo Imam Shafi akakaribishwa kuswalisha. Na mtu kukaribisha kuswalisha ni kuonesha manake ni mtu ambaye wamemtukuza kiasi kikubwa sana, hasa ikiwa ni mahali ambako watu pengine wanafuata madhehebu ambayo si yako, lakini wakakukaribisha wewe ukaswalisha kwa kujua ya kuwa wewe madhehebu yako ni nyingine. Basi Imam Shafi akatumia hikma kubwa sana, hakuleta kunut kama vile kawaida yake katika sala ya asubuhi. Na hili ni jambo ambalo liliwastaajabisha wale waliomfuata, maanake walikuwa wanajua yeye kuwa Imam Shafi ni kawaida yake kuleta kunut katika swala ya asubuhi.
Mhm.
Basi ilipomalizika swala wakamuuliza, mbona hukuleta kunut katika hii swala ya asubuhi kama kawaida yako? Basi akasema maneno ya ajabu sana, akasema ihtiraman li sahibi hadha alqabr, ihtiraman li sahibi hadha alqabr, kwa ajili ya kumheshimu yule mtu aliyeko katika kaburi hili. Sasa utaona ya kuwa maana kaburi lake Imam Abu Hanifa alikuwa hapo hapo mbele ya msikiti.
Mhm.
Sasa nikuonesha namna gani ya kuwa maimamu na mashekhe walikuwa wakiheshimiana, hata ikiwa yule imamu wake au yule imamu au shekhe ni mtu ambaye walikuwa wakipingana pengine kiilmu na katika
Madhhabi.
kimadhhab na kadhalika, lakini hawakuwa wakitukuliana kiuadui wala hawakuwa kutukuliana katika kuoneana.
Mhm. Mhm.
Maanake huyu maadamu ashakufa atanitambua sasa, nitajaribu kuleta yale mambo ambayo yeye halikuwa hayapendi, Tena mahali ambapo yeye ni makaburi pengine ambapo pamezikwa. Na haya ni mambo ambayo yataka sisi tutukue kwa hikma kubwa sana na kuyatia na sisi katika maisha yetu, kwa sababu Imam Shafi japokuwa ni mtu wa kuinusuru kwa hali ya juu kabisa kunuti katika swala ya asubuhi, lakini hakuileta tu kwa sababu ya kumheshimu Imam Abu Hanifa ambaye ashafariki, ambaye yeye hakuwa hata kumuona, lakini kwa kuwa huyu ni mtu ajulikana heshima yake, ajulikana ilmu yake, ajulikana na uongozi wake katika mahali kama pale, basi akaona ya kuwa amheshimu, aoneshe heshima yake juu ya bwana yule na asilete. Kwa hivyo watu wasitukulie ni mambo makubwa sana kuleta kunuti na kutoleta kunuti, kwa sababu ikiwa mwenyewe Imam Shafi hakuleta kwa ajili tu ya kumheshimu Imam Abu Hanifa, usende mahali au ukaona mtu pengine hakuleta ukamtukulia wewe vibaya, ukamtukulia kiuadui, ukamtukulia kuwa huyu aleta manake madhehebu ambayo si yetu, basi watu hutukulia mambo kivita na kimambo manake ki shakl salbi, yani negatively, badala ya kutukulia mambo positively. Mataka mambo watu kuliko ndiye ijabi. Ijabi manake nini? Umpe dhana nzuri yule mwenzako. Na hivi ndivyo mambo maimamu wenyewe walikuwa wakifanya, na walikuwa namna gani wakipendana, na walikuwa namna gani wakiheshimiana, na tutataka wawe hivyo wakiheshimiana. Usitukulie kwa sababu huyu ashakufa na wewe unakwenda pale makaburi yake pale, utataka kufanya jambo kilazima lile jambo ambalo yule mtu halipendi. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kuwa ashakufa yule, sasa yuko chini ya ardhi. Na wewe pia kuna siku pia utakuja kufa, utafurahi wewe kwa watu na wao waje kufanyia mambo kimaonevu baada ya kufa wewe. Basi hivi ndio namna ambavyo watu wataka wawe. Wallahi kama tulikuwa na tabia kama hizi za maimamu hawa, basi hata hizi tofauti zetu tukiziona kwa ni tofauti ndogo ndogo, hakuna haja ya watu kuteta, hakuna haja ya watu kulaaniana na kuitana majina na kadhalika. Wallahu a'lam.
Sasa ili swali Sheikh si swali ambalo limeorodheshwa, lakini ni swali tuulize kwa niaba ya msikilizaji. Ulioeleza ni kwamba tuna imani na mashekh wengine wanayafahamu katika wale ambao huileta kunut na katika wale ambao hawaileti kunut.
Naam.
Sasa kwa nini hawayaelezi kwa mfano ulioeleza wewe, watu wakalichukulia hili jambo kwamba si la kuleta mivutano?
Naam. Wajua mambo mengi huingia ushindani. Na huu ushindani huu ndio mara nyingine sisi hututoa katika mkondo wa Maadili ya kisawasawa, hasa maulama, mashekhe. Mashekhe ilikuwa wao wawe na uongozi wa kuwatoa wale maamuma au wale ambao watu ni awam ambao hawakusoma, kuwatoa wao katika vita hivi vya kimadhehebu na kuwatia katika mkondo wa kuwa sisi ni umma mmoja. Sisi tunaweza tukatofautiana katika masala ya bismillahi, katika masala ya kunuti, katika masala mengineyo, na ikawa lakini haituharibii ile umoja wetu, umoja wetu uko pale pale. Na sisi yoyote yule ambaye tumemtagua kwa kiongozi, tusiangalie madhehebu yake, tuangalie ya kuwa ni mtu wa kisawasawa au si mtu wa kisawasawa. Yani lau kama tuweka haya mbele, basi tungekuwa wallahi tuko mbali sana sisi. Lakini kwa bahati mbaya imekuwa sisi hutukua zile tofauti zile ambazo wale mashehe wametofautiana ki elimu, na kila mtu lakini akaheshimu msimamo wa mwenzake. Yani hawakutukuliana kiuadui, hawakutukuliana wao kwa kuwa madamu mwenzangu ana msimamo mwingine basi ni kwa kuwa huyu labda yani ni mtu ambaye manake lazima mimi nitofauti naye kiuadui, nimpe jina fulani, nimuite kwa jina kadhaa, nimfanye yeye kuwa manake yeye Uislamu wake una upungufu, bali hata kuna kukufurishana pia, waliyadhu billahi min dhalik, watu wakakufurishana kwa sababu ya tofauti za kimadhehebu. Haya ni mambo ambayo hakika kwa bahati mbaya yametuathiri vibaya, na kama nilivyosema kuna baadhi yetu, Mungu atusameh, tunazo hizi pepesa za sheitani za kutaka kuwagawanya wale ambao ni watu awam, watu ambao wao hawana pengine ilmu, hawakusoma. Basi wewe uwatie wale fikra kama kwamba yule ambaye yeye afanya vingine basi yule ni kafiri, au yule ni mtu ambaye yeye yani Uislamu wake una kasoro kwa namna hiyo yani. Lau kama watu walikuwa waelezwa kwa vizuri, hizi tofauti ziko, huyu ameshika hapa, huyu akashika hapa, kuna hadithi hii, kuna na hadithi hii, yani watu waweza kufahamu ya kuwa hizi tofauti si tofauti kubwa, ni tofauti ndogo, ni huyu ana hoja zake na huyu pia ana hoja zake. Unajua watu wakielezwa kwa namna hii watu huweza kufahamu, lakini watu huwa hawafahamishi hivyo. Mtu ataeleza msimamo wake kama kwamba ule msimamo wake tu ndio ulioko katika Uislamu, hakuna msimamo mwingine katika jambo lile. Basi pale uone sasa watu wakiondoka pale, wakitoka kwenye ile darsa, waona ya kuwa wale hawajui chochote, kumbe hawajui dini, wale hawakusoma, wale ni hivi, wale ni hivi, huwa namna hii yani. Kwa hivyo tukiwa namna hii basi kwa bahati mbaya huzidi kuwapoteza watu na huzidi kutia zile tofauti baina yetu, na huzidi kutia mara nyingine hata uadui baina yetu. Utaona mtu wewe umemtolea salamu hakujibu salamu, kumbe ni tofauti za kimadhehebu. Yani yeye amelishwa maneno na shekhe wake huko, mpaka akuona wewe sasa kwa sababu wewe hufuati ile madhehebu yake, basi kwa wewe kama kwamba wewe Uislamu wako una upungufu, au akuona wewe ni mnafiki, akuona wewe labda ni kafiri, namna hii yani. Basi kama mambo namna hii hakika husikitisha sana, na makosa ni kama nilivyosema ni kwetu sisi ambao ni mashekhe, au ambao tujiita mashekhe, ambao sisi ndio tunatakikana tuwe mstari wa mbele katika kuunganisha Waislamu. Wallahu a'lam.
Naam, nusu saa hapa msikilizaji, ikiwa inatoweka baada ya saa 2 saa zetu za kanda ya Afrika ya Mashariki, tunapopinda kupata mapumziko na kuingia katika matangazo ya kibiashara. Nikukumbushe tu kwamba msikilizaji, Kitui Flour Mills, watengenezaji wa bidhaa za dola na vile vile pia unga wa jahazi, wanakupa wewe nafasi ya kuweza kushiriki katika kampeni ya Vuna Mamilioni na Kitui Flour Mills, ambapo hapa moja kwa moja msikilizaji ni katika njia ya kutafuta kujishindia milioni nzima pindi unaponunua bidhaa za Kitui Flour Mills. Tukizungumzia unga wa dola na unga wa jahazi, aidha unga wa ngano ama wasima msikilizaji wa dola ama jahazi, msikilizaji flour, ngano ama vile vile pia unga wa mahindi ule. Sasa bidhaa hizi unaponunua msikilizaji, ni kwamba ndani mna Ya ile paketi ni kwamba kuna code. Hivi ndivyo unavyoshiriki kutafuta wewe ushindi, msikilizaji. Ndani ya ile paketi ni kwamba kuna code maalum. Ile code ndio unayoikopi. Unaichukua ile code unaituma kama njia ya ujumbe mfupi kwa 20770 20770. Unapotuma ule ujumbe, basi jina lako msikilizaji ni kwamba huwekwa katika draw. Unapobahatika jina lako basi linapochukuliwa katika ile draw, pale ndio unapata kwamba wanatangazwa washindi. Sasa hapa msikilizaji ni kwamba katika kipindi wanasema cha kuanzia Aprili mosi, na zoezi hili msikilizaji ama promotion hii ikiendelea hadi tarehe 30 ya mwezi Juni, ni kwamba kila wiki patakuwa ama kila wiki itakuwa na mshindi wa milioni 1. Kando na mshindi wa milioni 1 msikilizaji, zipo na zawadi zingine. Kuna washindi 12 watakaojishindia shilingi 50,000, washindi 24 watakaojiondokea na shilingi 20,000, washindi 60 watapata shilingi 10,000, wengine 60 shilingi 5,000, na kuna washindi 240 watakaojizolea shilingi 1,000 moja. Ni katika zawadi hizo pesa taslim. Vile vile ni kwamba kuna tuktuk msikilizaji ambayo bado haijapata mshindi. Kuna boda boda, yani pikipiki kila wiki. Kuna TV, smart TV msikilizaji ya 43 inches. Vile vile kuna mafriji haya milango miwili, yani double door refrigerator kila wiki kuna washindi wanajishindia. Kuna seti ya kupikia, tena hii ni non-stick cooking set. Kila wiki kuna watu wameweza kujishindia. Kuna mixer msikilizaji, ule mchapo cake mixer kila wiki, na isitoshe kuna na zawadi zingine kama vile airtime. Sasa basi ni wewe unapoingia katika maduka ya rejareja, maduka msikilizaji, vile vile supermarkets, hakikisha kwamba katika shopping yako unachukua pia vile vile na bidhaa za Kitui Flour Mills. Tukizungumzia Dola All Purpose msikilizaji, katika vipimo vya kilo 2, kilo 1 na nusu kilo, kuna Dola Maize Flour, kuna Dola Atamakwan, kuna Dola Chapati Flour na vile vile pia EGL Dola Maize Flour. Upande wa jahazi unapata kuna Jahazi All Purpose, kuna Jahazi Maize Flour na Jahazi Atamakwan. Ni bidhaa ambazo pia vile vile pale jikoni hazikutatizi unapoanza kufanya maandalizi ya vyakula vyako. Ni bidhaa ambazo vile vile kuzipata kwake ni rahisi, si lazima kwamba wewe utatabika ati utoke eneo moja kwenda eneo lingine, la. Katika duka ambalo lipo karibu nawe bidhaa za Dola unazipata. Mapishi yake mazuri, na vile vile pia unapata kwamba end product yake basi bila shaka ni ya kuvutia. Iwapo uko na wageni, basi unakuta kwamba watafurahia vyakula vyako. Iwapo unafanya biashara, labda unapika ni mahamri, ni chapati, vile vile unapata kwamba wateja wako watakuwa wanafurahia kila leo. Dola kitu shwari. Sanjari na hayo msikilizaji, nikukumbushe kwamba promotion ama ofa kubwa kabisa kabambe kutoka Superloaf. Unapoingia katika maduka ya Superloaf, nunua mkate wa gramu 400 au zaidi uweze kujipatia siagi ya Prestige Margarine gramu 25 bure, hulipishwi hii. Tembelea sasa katika maduka ya Superloaf msikilizaji, unapata mikate very fresh, laini, mitamu msikilizaji, na vile vile pia kuna na vitafunio vingine maridadi ambavyo unapata katika maduka ya Superloaf. Uko na sherehe yako, unapambiwa keki maridadi kabisa kuadhimisha ile sherehe yako. Vile vile pia kuna na vitafunio vingine kama vile marble slices, vanilla blocks, fruits muffins, msikilizaji, vile vile unapata double biscuits, ginger cookies, vitafunio vyote hivi bila shaka unapokuwa na wageni na unapoandalia basi wanakuwa ni wenye kufurahia. Sasa bidhaa hizi ni katika maduka ya Superloaf ambayo yamewekwa karibu nawe ili uweze kufikia kwa urahisi. Superloaf kwa bidhaa super. Msikilizaji, nikukumbushe kwamba muda mwingine bundle yako ama data yako inakatika wakati ambapo hutarajii. Sasa Safaricom wametoa ofa kwa wateja wake wote kuwapa free data bundles msikilizaji, kila siku ambazo ziko na kipindi cha muda wa kudumu saa 24. Yaani unapewa data bundle free of charge kila siku kwa matumizi yako yale unayoyatumia. Na watu wanatofautiana katika matumizi. Kuna mtu utakuta kwamba matumizi yake kwa siku anaweza tumia 200 MBs, kuna wale anaweza tumia 500 MBs, kuna wale anaweza tumia 1 GB. Sasa kwa matumizi yako yale unayokuwa nayo kila siku, Safaricom wanakupa kiwango hicho bure, hulipishwi ada yoyote. Unafanya nini? Unachukua simu yako, unapiga star 544 hash.
Unapoletewa pull down menu unachagua option 1. Unapofanya hivi kila siku, msikilizaji, ni kwamba utakuwa unapata data bundle free kutoka Safaricom. Inakuwezesha kufanya mambo yako. Kuna wale ambao kila leo wanajifunza mapya, labda katika mapishi, mtu anaingia YouTube anaona namna gani mapishi tofauti, yani kuna recipes tofauti tofauti. Unakuta kwamba kila leo kuna watu wanataka kujifunza. Kuna wengine ni wafanyi biashara ambao unakuta kwamba na wao pika kisha wakapost vile vyakula ambavyo wamepika. Mfano mzuri Maimuna Faruk, unakuta kwamba ukiingia katika mtandao wa YouTube unaona namna gani vile anavyopika vyakula mbalimbali. Na kuna watu wengi ambao sana wanafaidi. Kuna wanauliza maswali. Sasa unakuta kwamba kwa shughuli yako kama ile unakuta inafahamika, mtu anataka labda tuko na shughuli tutaka mtu akutupikia, fulani namjua, basi unakuta kwamba umejitangaza kibiashara, unaitwa kwenda kufanya kazi na unalipwa. Unaweza pia kutangaza biashara yako nyingine, labda una vitu unauza, inawezekana ni viatu, inawezekana ni handbags, inawezekana ni kanzu. Leo hii ukiangalia mjini maduka yote ya kanzu yapo katika social media, yana post mle, na unakuta kwamba watu wanapata kujua direction ya kwenda katika labda maduka kama yale. Yani mambo yamekuwa ni rahisi zaidi. Ni kwamba kuna na watu wako labda mnataka mujuliane nao, na leo hii unakuta kwamba kila family labda katika WhatsApp kuna kwamba kuna group ile ya family. Kunapokuwa na jambo kuwafikia familia, watu wote wa familia, jamaa wanaokuhusu, inakuwa rahisi. Basi ile group inatumika kama kuleta mawasiliano baina ya watu katika familia moja. Kunakuwa hakuna ule uzito kwamba fulani hajaambiwa ama fulani hakusikia. Na kikubwa ni kwamba tu unahitaji data bundle, na data bundles ndizo hizi zinazotolewa bure na Safaricom. Sasa piga tu star 544 hash, unapoletewa pull down menu chagua option 1 ujipatie free data bundle kwa hisani ya Safaricom. Safaricom, simple, transparent, honest for you.
Radio Rahma, Radio Rahma, sauti ya huruma. Radio Rahma, Radio Rahma, sauti ya huruma.
Na msikilizaji, tuendelee tulipokomea. Anauliza mwenzetu hapa katika swali linalofuatia, anasema assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Asema kwamba mimi nilisilimu nikiwa mkubwa, sikuweza kwenda madrasa, hivi sijui sura yoyote wala dua yoyote. Je, ninapokwenda msikitini kuswali zile swala zangu ni makbul? Ndivyo anavyouliza.
Aljawab, kwanza mtu akiwa amesilimu ni kawaida ya kuwa aweza kuwa ana mambo mengi hayajui, lakini haitoshi mtu akawa asema kuwa mimi sijui basi nibaki hivi hivi tu mimi sijui, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipokuwa anawasilimisha masahaba wale ambao walikuwa kwanza ni Makureish, kulikuwa kuna katika wao watu ambao ni watu wazima, kulikuwa katika wao ambao walikuwa ni watu wazee, na wengine vijana na wanawake na watoto hata wadogo. Sasa walikuwa wote hawa wakishindana katika kuijua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuwa wakisema ya kuwa mimi hivi sasa hali nilio mimi afadhali mimi nikae tu basi mpaka nife, kile kule kusilimu kwangu basi yatosha, sina haja mimi kujifundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa kuwa talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni wajib, ni moja katika mambo ya wajib kwa kila Muislamu, ni mwanamume au ni mwanamke, ni mkubwa au ni mdogo. Kwa hivyo mtu asiseme kuwa mimi kazi zangu nyingi, mimi nishakuwa mtu mzima, au mimi ni mdogo sana. La, hakuna mambo kama hayo. Au mimi ni mwanamke, shughuli zangu nyingi. La, Nataka kila mtu awe anajishughulisha katika kujifundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa leo mambo yamerahisishwa. Huna haja kwenda madrasa. Wewe ikiwa wewe inshallah ni mtu ambaye wataka kusoma online, waweza kusoma online. Wewe ikiwa wewe ni mtu wa kusikiza idhaa tu hizi, kama idhaa ya Radio Rahma, utajifundisha mambo mengi sana ambayo yahusiana na dini yako. Ikiwa wewe ni mtu ambaye wajua kusoma Kiswahili, basi kuna vitabu vimejaa tele ambavyo waweza ukapata wewe vya kusoma Kiswahili ukajifundisha dini yako. Kwa hivyo hakuna jambo manake la kufanya mtu, au ikiwa ni kusoma Kiingereza ni hivyo hivyo, viko vitabu vya Kiingereza, hata tafsiri za Qur'ani ziko kwa lugha tofauti tofauti leo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturahisishia mambo kuliko vile ilivyokuwa wakati wa masahaba. Wakati wa masahaba ilikuwa mtu hawezi kujifundisha Qur'an mpaka uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukapiga magoti pale, upate kama ni aya 10, uzitukue aya 10 zile, uzihifadhi, ndio ukafundisha na familia yako. Leo lakini hakuna taabu hiyo. Leo wewe waweza kukaa nyumbani ukapata wewe Qur'ani katika simu yako, ukapata Qur'ani katika mtandao, ukapata Qur'ani wewe kutoka kwa madarsa ambayo wayapata katika idhaa au magazeti na kadhalika. Kwa hivyo kuna njia nyingi sana mtu kujifundishia dini. Na wengine huona pengine kusoma, hasa kusoma Kiarabu, wengine huona pengine hilo ni tatizo. Lakini pia nasema kwa hilo si tatizo, kwa sababu kitu ukikitilia bidii wewe, basi hata kama wewe pengine ni mtu ambaye hujawahi kuisema lugha ile, lakini kwa sababu ile bidii yako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha wewe inshallah uwe wewe ni mwenye kubadilika, na uwe utaweza kusoma, na utaweza wewe pengine hata kuwashinda wale ambao wamezaliwa katika Uislamu. Mimi kuna kisa kimoja ambacho ukikumbuka mara nyingi.
Naam.
Nilipokuwa ni mwalimu katika Sheikh Khalifa, nilikuwa na mwanafunzi mmoja, Mungu amjazie kheri, yeye sasa Muslimu. Alikuwa wakati ule alikuwa yeye si Muislamu, na yeye mashallah Mwenyezi Mungu alikuwa amempa akili nzuri. Basi ikawa mimi nawafundisha Kiarabu katika klasi, basi na yeye akawa ameonyesha interest kubwa sana, japokuwa ni mtoto akifika secondary school ni mtoto mkubwa, si wale watoto kufundishwa alif b, lakini yeye akawa yuko tayari kusoma alif b kwa kuwa ameipenda hii lugha ya Kiarabu, na hapo alikuwa si Muislamu yeye. Na mashallah akaja akawashinda wale ambao wamekwenda madrasa. Kuna watoto ambao walikuwa wamekwenda madrasa ambao wamejifundisha Kiarabu, ambao wamejifundisha kusoma Qur'ani na kadhalika. Kwa hivyo yeye maksi zake, japokuwa hakuja on top, hakuwa yeye ndio best, lakini alikuwa yuko katika wale wakati na kati. Mathalan ikawa kuna watoto ambao wampata pengine 90%, wengine wampata 80%, yeye pengine akipata 60%. Lakini akiwashinda wengineo ambao wamewahi kwenda madrasa na ambao wamewahi kusomesha Qur'ani na ambao wamewahi kusoma hata Kiarabu, akawa amewashinda. Kwa hivyo hili ni kuonesha ya kuwa mtu akitia bidii katika jambo, bali ni muhimu tu kwanza lile jambo wewe umelipenda kwanza, pili uwe na hima nalo. Ukitia hima basi inshallah wewe utaweza kujua tu. Hata huku mitaani kwetu huku mimi husikia watu wakizungumza lugha za Kitaliani na hawajawahi kwenda Italy. Watu wale mabichi boy, sio?
Naam.
Utasikia wazungumza Kitaliani, Kijerumani, kinini. Ukiwauliza, uliwahi kwenda huko? Sema ni muhimu tu mimi na kwa sababu kuzungumza na wale matourist nini nimeweza kujua hizi mambo ya lugha. Hasa ikiwa watu huweza kujua lugha kama hizo kwa sababu za kiuchumi na kwa sababu ya kuweza kupata kazi zile za kuwapeleka wale matourist kuwatembeza huku na huku. Kwa nini sisi kawa hili jambo ambalo ni la dini yetu, tu hatuna hima ya kujifundisha? Kwa sababu hili ndilo jambo ambalo la msingi kwetu, hili ndilo jambo ambalo ndilo Mwenyezi Mungu alilotuumbia, ya kuwa sisi tuweko katika hii dunia kwa ajili ya jambo hili, na tutakapokufa basi hili ndilo jambo ambalo tutahukumiwa nalo, kwa je sisi twafaa kwenda peponi au la. Kwa hivyo kwa nini sisi hatutii hima katika jambo hili? Kwa hivyo ni tu kutia watu bidii. Na mimi wanapokuja watu kwetu kusilimu pale Sharifa Center, huwapa vitabu, Na utakuta hakika wana hamu wengineo, isipokuwa wale Allahumma pengine ambao wamesilimu kwa pengine kwa sababu nyinginezo za kuoa na nini na kutaka kuondosha hamu zao za kimwili. Kuna wengineo wachache katika wao ambao pengine huwa hawana hamu ya kutaka kujua Uislamu, lakini wengi wao wale wanaosilimu wana hamu kwelikweli. Wanatukua vitabu na tafsiri ya Qur'ani na nini, na utaona ya kuwa hata pale hawajaondoka utamwona mtu amfungua yuwasoma hapo hapo ofisi waanza kusoma, kwa vile walivyo na hamu nayo hii dini, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaongoa na wamekuwa Waislamu. Kwa hivyo ni juu yetu tuwe na himma, tukiwa tumesilimu, hata kama umri wetu ni mkubwa, ukitia himma. Masahaba walikuwa wengine umri wao ni mkubwa na wakajifundisha Qur'ani na wakajua kuisoma na wakahifadhi, na sisi pia inawezekana hivyo hivyo. Inawezekana pengine hawakujua hata kusoma na kuandika, lakini wamehifadhi Qur'ani. Na hili pia lawezekana. Maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kusoma na kuandika, lakini alikuwa amehifadhi Qur'ani yote. Na wako wengi katika masahaba hivyo hivyo ambao walijifundisha Qur'ani basi na kujua na kusoma na kuandika, wakahifadhi na ikawa ni wanaitumia Qur'ani katika kuswali na vile vile kusoma kwa ajili kupata thawabu na kadhalika. Wallahu a'lam.
Anauliza hapa katika swali kwamba asalamu alaikum, vipi hali zenyu? Anasema anauliza, je, yafaa kuswali sunna wakati wa siku ya Ijumaa? Kwamba umefika unampata kwamba khatibu kashapanda juu ya mimbar, je, unaweza kuswali sunna?
Aljawab, wakati imamu ameshapanda juu ya mimbar, huwa haifai mtu ikiwa yeye yuko ndani ya msikiti na amekaa, basi akainuka wakati ule akawa ni mwenye kuswali, kwa sababu hilo litakuwa ni jambo sasa ambalo kama kwamba la kuidharau ile khutba ambayo mtu anatoa juu ya mimbar. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kuinuka kuswali baada ya imamu ya kuwa ameshapanda juu ya mimbar. Katika hali moja peke yake ndio inaruhusiwa mtu kuswali. Kwa mfano, ikiwa yeye ameingia msikitini basi ni ikawa hajaswali swala yoyote, basi pale huhitajika yeye aswali angaa rakaa mbili kabla hajakaa. Manake hii ni sunna kubwa ya msikiti. Kama ambavyo mtu akienda Masjid al-Haram, ukiingia wewe basi ni sunna mtu kufanya tawaf, yani mtu kuzunguka ile tawaf mara 7. Na msikiti mwingine wowote basi ukiingia yataka angaa uswali rakaa mbili. Yaweza kuwa rakaa mbili zile pengine ni swala ya faradhi, yaweza kuwa rakaa mbili zile pengine ni swala nyingineyo, pengine swala kablia au baadia au yoyote ile, lakini almuradi ni kwa kuwa wewe usikae kabla hujaswali raka mbili. Kwa hivyo hata kama imamu yuko juu ya mimbar, basi waruhusiwe wewe kuswali haraka haraka zile raka mbili, kisha ukae usikize khutba. Wallahu a'lam.
Anasema asalamu alaikum, swali langu, je, inakubalika mathalan ukamsilimisha mtu aliye mbali kupitia njia za simu, mathalan ukampigia ukamtamkisha shahada, ama ukampigia video call ukamtamkisha shahada, inawezekana hivi?
Aljawab, naam, yawezekana, yafaa, na hili ni jambo ambalo hakika ni bora zaidi ikiwa pengine mtu yule yuko katika mazingara pengine ambayo pale hatopata mtu kwa haraka wa kumsilimisha na wa kumpigisha shahada. Kwa hivyo waweza wewe moja kwa moja ukamwambia hayo kwa kupitia simu, na akapiga shahada, na akishapiga shahada basi yeye moja kwa moja huwa ashakuwa Muislamu, na umwambie tu ya kuwa yahitajika yeye afanye nini baada ya hapo. Kwa sababu baada mtu kupiga shahada kuna na kule kuoga, aoge josho lile la kuingia katika Uislamu. Yote haya ni katika mambo waweza ambayo waweza kumwambia wewe kwa simu na akatekeleza. Basi akishatekeleza inshallah yeye basi huwa moja kwa moja ameshakuwa Muislamu. Kwa hivyo si lazima kuwa mweko ana kwa ana au mweko pamoja basi ndio uweze kumwambia hayo. Bali haya Mtu aweza kumwambia tu kwa kupitia simu au hata kwa idhaa. Mtu asikiza idhaa kwa mfano, basi akaambiwa fanya kadha kadha kadha, akafanya mambo yale, basi moja kwa moja yeye atakuwa inshallah ameshakuwa Muislamu na ni mmoja katika ndugu zetu, ameshakuwa ndugu zetu. Yale ambayo kwetu ni halali kwake yeye pia ni halali, na yale ambayo kwetu ni haramu na kwake yeye vile vile ni haramu. Wallahu a'lam.
Anauliza kwamba asema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Asema kwamba mke wa kaka yangu, yani shemegi yake, anasema kwamba mke wa ndugu yangu hutoka nje ya ndoa. Itakuwa ni sawa mimi kumweleza ndugu yangu tabia ya mke wake hii?
Aljawab, hapa kuna mtu kutumia hikma. Mwenyezi Mungu amesema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia hikma na vile vile kutumia mawaidha mazuri. Sasa ni wewe ambaye wataka kumrekebisha yule, utumie hapo hikma, sababu waweza ukafanya jambo pengine ambalo litakuwa ni kuleta vurumai au kuleta pengine tatizo likawa kubwa zaidi na likawa itasababisha pengine ndoa kuvunjika, waliyadhu billahi min dhalika. Kwa hivyo ikiwa wewe waona ya kuwa itakuwa vizuri zaidi hapa utumie hikma na pengine uwe utaiokoa ile ndoa isivunjike, basi itakuwa vizuri zaidi hapa uwe utatumia hikma ile katika kumrakibisha yule mwanamke. Na mambo kama haya ni mambo ambayo ni nyeti hakika. Mara nyingine huwa si rahisi kweli kukatikiwa ya kuwa huyu kweli ametoka katika mtu ndoa yake, si rahisi unless kama pengine umemshika red handed. Unajua masala ya mtu kushikwa akifanya zinaa au akifanya mtu ametoka katika maadili kama hayo, yani ya kuwa yeye wazi wazi afanya tendo hilo, basi hapo huwa ni jambo kweli laweza kuwa ni jambo maana ambalo halina budi sasa watu kutukua hatua za aina fulani. Lakini ikiwa ni dhana tu, na mara nyingi huwa ni dhana, kwa sababu mara nyingi mimi nishapata mashitaka kama hayo ya kuwa huyu mke wake ni hivi, huyu mume wake ni hivi, haya mna ushahidi gani? Basi utaona sijui kuna message, sijui kuna hivi, kuna hivi, lakini hakuna ile kuwa mtu amewahi kumshika yule red handed, yani amemshika yeye kuwa amemfumania haswa akilifanya lile jambo. Hili huwa ni nadra kupatikana. Kwa hivyo ningekuwa vizuri ikiwa ni masala kama hayo ya kuwa pengine ni dhana tu na pengine wamuona kweli yani amekuwa akifanya mambo ambayo mengine hayaeleweki, mambo mengine ambayo yatia shaka. Inawezekana mtu atie shaka kwa sababu ule uhusiano ulioko baina yake yeye na mtu mwingine si wa kawaida, onekana ni uhusiano ambao labda kuna jambo lingine hapa ambalo ima laweza kutokea au lishatokea, ushaona. Basi wazungumze naye sasa yule, wamweke chambers, kwanza wajaribu ku find out what is going on. Basi kisha wakishajua what is going on, na pengine wakijua kwa kweli liko jambo ambalo lafanyika au pengine halijafika katika ule ubaya mkubwa wako tayari ni kushatokea pengine kitendo cha zinaa au kadhalika, au pengine za kwa kweli lishatokea pia hilo la zinaa, basi pale sasa wajaribu kuzungumza naye yule, wamtoe katika ule ubaya wake na wamnyoshe, na wakiona ya kuwa imefaulu basi itakuwa haina haja ya kuiharibu ndoa yao, waweke ile siri yao. Na kuna hadithi nyingi zimekuja katika masala ya watu kustiriana na watu kuweka siri za wenzao, kama ile ambayo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man satara musliman, yule ambaye atamstiri Muislamu, basi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumstiri mbele ya umma. Maana kila mmoja katika sisi asijifakhiri au Akajinaki ya kuwa yeye hana makosa. Sote sisi tuna makosa, lakini wengi wetu ni mahodari kwa kuwa na makosa kwa sababu ya kuweza kuyaficha yale makosa yetu, ikawa hakuna yajuaye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ambayo Mwenyezi Mungu atataka kutufedhehi, basi na sisi tuweza pia tukafedheheka mbele ya umma vile vile, watu wakaja kujua zile siri zetu. Kwa hivyo ni juu yetu tuwe na hadhari, tuwe na kutumia hikma na tuwe na nia nzuri. Nia nzuri iwe ni kuiokoa ile ndoa, na ikiwa tunataka kuiokoa ile ndoa, basi tuweza tukafanya mambo ambayo insha Allah yakawa mambo yale yatakwisha na yarudi katika mkondo wa sawa, na iwe hakuna haja ya watu kukashifiana na kutoleana ile siri. Wallahu a'lam.
Na msikilizaji, tumpishe Nuru Mwalimu tupate mukhtasari wetu wa habari majira ya saa 3. Endelea kumakinika nasi.
Raditu billahi rabba wa bil islam dina. Raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula. Allah, you're the source of life and you're the source of truth. To obey you I strive, and my aim is pleasing you. Allah, you are the only one, your promise is always true. You don't need anyone, but we're all in need of you. And I sincerely pray to be among.
Wakati unaletwa kwako na Radio Rahma.
Sasa ni saa
3 kamili.
Tuko digital. Usikose kufuatilia vipindi vyetu katika ukurasa wa Facebook wa Radio Rahma.
Muktasar wa habari unaletwa kwako na Radio Rahma.
Assalamu alaikum, karibu. Mimi ni Nuru Mwalimu. Takriban shilingi bilioni 8 zimetolewa kugharamikia elimu bila malipo katika shule zote za umma nchini. Katika taarifa, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema shilingi bilioni 6.7 sehemu ya fedha hizo zitatengewa shule za upili. Aidha, shule za msingi zimetengewa shilingi bilioni 2.8 huku nyingine zikitarajiwa kutumika kulipa madeni ya shule. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuwasili mjini Kisumu hii leo kwa sherehe ya madaraka itakayofanyika Jumanne ijayo. Kulingana na msemaji wa Ikulu Kanze Dena, Rais Kenyatta atakayeandamana na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta atakuwa katika ziara ya siku 3 Kisumu, ambapo ataikagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Wakati wa ukaguzi huo ataandamana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, vilevile viongozi wengine wa eneo la Nyanza. Viongozi nchini ama katika nchi za Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS wanakutana leo nchini Ghana kujadili mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini Mali. Viongozi hao wataamua kuhusu hatua ya kuchukua kufuatia mapinduzi ya pili katika kipindi cha miezi 9. Kiongozi wa kijeshi wa Mali Kanali Assimi Goita alialikwa kuhudhuria kikao cha mashauriano hapo jana kabla ya kuanza kwa mkutano wake hii leo. Nitakomea hapo mpenzi msikilizaji, muktasari mwingine utaupokea itakapogonga saa 4 insha Allah. Mimi ni Nuru Mwalimu.
Muktasar wa habari umeletwa kwako na Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
Tunakuelimisha, tunakujuza, tunakuburudisha. Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
Aki mama, bado unatafuta hiyo wimbo?
Ndiyo nataka kudunda.
Yaani unataka kubanjuka?
Hiyo.
Lakini unajua unaweza pata mziki pale kwa simu yako.
Yaani nikitaka Lingala?
Buje buje kupe kupe kubanjuka.
Ukitaka Lingala utapata.
Na nyimbo za kanisa.
Haleluya, haleluya, yote utapata.
Yote kwa simu.
Ndio, na utajibamba na free internet kutoka kwa Safaricom.
Basi tuanze kudunda.
Akimam, si nilikuambia siku hizi ni kubanjuka.
Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo upate ofa yako. Enda online ujibambe na mziki upendao. Browse bila was na Safaricom. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you.
Jamani mume wangu, mbona una mawazo hivyo? Nini cha kusumbua?
Mke wangu, haya ni machovu, kutafuta pesa huku na huku, vibarua vyapatikana mara havipatikani, gharama ya maisha nayo imepanda.
Kweli mume wangu, na ndio maana nimewacha kununua vitu vya chai, nikaamua niwe nikitengeneza mwenyewe hapa nyumbani.
Wataka kumaanisha umepika mwenyewe hii keki?
Ndiyo mume wangu, nimetumia unga wa Taifa wa Self Raising kutoka Mombasa Maize Millers. Kwanza ni rahisi na matokeo yake ndiyo hayo.
Mke wangu, nenda kukuletea bandali zima la self raising.
Oka na unga wa self-raising wa Taifa kutoka Mombasa Maize Millers, na bila shaka utafurahia matokeo yake. Mombasa Maize Millers, feeding the nation.
Jina langu ni Daktari Salma Swaleh, mkurugenzi wa afya ya umma kaunti ya Mombasa. Ningependa kuwahimiza wafanyikazi wote wa afya walio katika mstari wa mbele kupigana na janga la COVID-19, maafisa wa polisi, walimu na wale walio na umri wa zaidi ya miaka 58 kuchukua chanjo ya COVID-19. Ningependa kuhakikishia wote kwamba chanjo ya COVID-19 ni salama. Kufikia sasa, maelfu ya raia wamechukua dozi ya kwanza ya chanjo hiyo na hawajaonyesha dalili zozote za kuathirika kama ilivyokuwa ikikisiwa. Tembelea vituo vyote vya afya kupata chanjo hiyo ili kuwa salama. Komesha korona.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na USAID.
Pata chanjo ya Tumaini na ukae chonjo. Endelea kuvaa barakoa, kunawa mikono, kutumia sabuni na maji yanayotiririka au kutumia alcohol based sanitizer. Na kumbuka kudumisha umbali wa angalau mita 2 ukiwa na wenzako. Chanjo ya COVID-19 ni salama na yenye ufanisi na inakukinga dhidi ya COVID-19, kupata dalili kali, kulazwa hospitali na hata kifo kutokana na COVID-19. Kwa maelezo zaidi, usikose kusikiliza Radio Rahma kila Jumanne na Alhamisi saa 10 hadi saa 10:30 alasiri. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya wakishirikiana na UNICEF.
Napenda Sauti ya Rahma, napenda kwa hadithi yake mzuri, Qurani zote ambazo zilizoko ndani ya Sauti ya Rahma napenda.
Kuanzia asubuhi mpaka usiku mimi nasikia vipindi, napenda ile mawaidha.
Napenda sababu mawaidha yake, vipindi, kasida na mapishi.
Nasikiliza Radio Rahma, mawaidha, nasikia maneno Mwenyezi Mungu.
Wallahi Radio Rahma ina mambo mazuri mazuri, vipindi vizuri pia ninavyovipenda.
Mawaidha yake, vipindi vyote ambavyo wanaleta wale mashekh tofauti tofauti wanaleta, mashindano yote ambayo wanaleta, kasida.
Radio Rahma ni nuru katika jamii, sauti ya huruma ni yetu.
أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي.
Radio Rahma 91.5 FM, The voice of mercy.
أنت حبيبتي أنت.
It's ours.
Na msikilizaji, tukizidi kuendelea, tupo katika mkondo wetu wa mwisho huu kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 4. Swali letu miongoni mwa maswali ambayo tuko nayo hapa litakuwa swali la mwisho ile. Anauliza kwamba salamu alaikum. Wa alaikum salam. Je, mume wangu anaweza kumuona shangazi yangu aliye kwenye eda? Ndilo swali ameuliza.
Naam, aljawab. Kwanza katika masala ya eda, tutasema ya kuwa kuna mambo ambayo ni ya kisheria na kuna mambo ambayo ni ya kimila. Masala ya mwanamke kuonekana, haya kuna mila ambazo hazitokamani na sheria yetu, kuwa mwanamke huwa yani kama kwamba manake yuafichwa, awekwe ndani kwa ndani, afungiwe na awe hana ruhusa kuonekana na mtu yoyote. Haya ni mambo ambayo hakika hayako katika sheria. Sheria ambayo mwanamke wa Kiislamu ya kuwa ikiwa yeye yuko katika eda au hayuko katika eda, ikiwa ameolewa au hajaolewa, hafai kuonekana isipokuwa sehemu mbili tu za mwili wake, nao ni uso na vitanga viwili vya mkono. Hii ni ndio sheria yetu. Na kuna wengine watakwambia kuwa uso pia ni aura, japokuwa tunajua sisi katika swala mwanamke huruhusiwa yeye kufungua uso wake katika swala na vile vile katika tawaf. Kwa hivyo ni kuonesha uso si aura, japokuwa tunasema ya kuwa ikiwa mwanamke amejipamba, mwanamke ambaye yani hajaolewa au mwanamke ambaye ameolewa, uso wake akaupamba, akajitia rangi za midomo, pengine akatia yani mapambo mengineyo, poda na kadhalika na nini, basi huwa moja kwa moja hafai kuonekana isipokuwa na mumewe tu, au wale watu ambao ni mahrim zake. Lakini ikiwa ni wale ambao waweza kumuoa au wale watu ambao si mahrim zake, basi huwa hawafai kumuona hata uso wake vile vile, sababu wakati huo huwa sasa yeye ameshajipamba. Sasa katika masala ya eda, katika eda mwanamke yale mambo ambayo ni muhimu ni gani? Kwanza, hafai kuolewa, hafai kuposwa, hafai mwanamke yule kutumia manukato na kujipamba. Sababu mambo haya alikuwa akiyafanya kwa ajili ya yule mume wake. Sasa mume wake hayuko tena, kwa hivyo huwa yeye hafai tena kufanya mambo hayo. Na hafai vile vile kutoka katika ile nyumba ambayo alikuwa yeye akiishi na mume wake. Kutoka vipi? Yani si kutoka kwenda kazini au kutoka kwenda kwa mambo yake ya kawaida, pengine biashara zake au nini, la, kutoka kwenda kuishi mahali kwingine. Sasa pengine hapa ndio watu huleta tofauti. Sasa mwanamke hafai kutoka, mwanamke hafai kutoka ikiwa mambo ya kuzurura, taban haya yamekatazwa wanawake wote, hata ambao hawana eda. Lakini mwanamke kutoka kwa dharura ameruhusiwa. Na wanawake wa kisahaba walikuwa wakitoka, wakaenda sokoni, wakaenda msikitini, wakaenda pale mahali ambako kuna dharura ya kwenda. Kwa hivyo ni juu ya wanawake wa Kiislamu wajue ya kuwa eda maana yake si kwa kuwa mwanamke hufungiwa ndani, la, mwanamke huruhusiwa kutoka kwa dharura zake. Na baadhi ya maulama hata wakaruhusu wakasema ya kuwa ikiwa mwanamke mathalan yuishi peke yake, mwanamke ambaye ana eda yuishi peke yake, lakini ana jirani yake pale ambaye ajua lau kama atakwenda ngaa atapata mwenzake wa kuzungumza naye, basi hakatazwi vile vile kutoka akienda kule jirani yake pale kuzungumza naye, kupata mtu nani wa kuzungumza naye wakati ambao wakiwa katika faragha. Ikifika wakati wa kulala arudi katika nyumba yake, walala pale nyumbani kwake. Yani ni mambo ambayo maulama wameyataja kuonesha wazi ya kuwa mwanamke hakatazi kutoka kwa dharura, ikiwa kwa dharura ya kumfanya atoke. Na kuonekana pia ni hivyo hivyo, kuonekana au kuzungumza. Kuna wengine manake hata kwa simu pia hawataki kuzungumza na watu. Madamu yuko katika eda, aamini yeye kwa sasa yeye ni mfungwa, yuko jela, basi hana ruhusa kutoka wala kuzungumza na watu wala nini. La, hakuna mambo kama hayo katika sheria. Haya ni mambo ya mila. Mila zetu mara nyingine zimepeleka katika mambo hayo. Kwa hivyo mwanamke huyo ambaye yuko katika eda afaa Kuzungumza na watu wale ambao kuna dharura na wao kuzungumza na wao, na ikiwa ni watu ambao wanamhusu au watu ambao ni wa karibu, basi ni aula zaidi. Bora wasikae naye faragha, na yale mazungumzo atakayozungumzwa ni mazungumzo ambayo ni ya kisawasawa, si mazungumzo ambayo, kwa mfano kuna masala ya mirathi siku hizi, kuna masala mengineyo ambayo pengine yanahusiana na biashara zake na kadhalika na nini. Kwa hivyo hakatazwi maadamu ni jambo la dharura, ataweza yeye kuzungumza, licha kuwa ni huyo ni mtu wa karibu, hata kama si mtu wa karibu, ni mtu wa mbali, hakatazwi. Lakini mengineyo kama hayo tuliyosema, kuolewa, kuposwa, kutoka katika nyumba yake ile ya ndoa, hayo, na kujipamba, kujitia manukato, nini, yote hayo hafai kuyafanya. Wallahu a'lam.
Naam, sasa basi kupitia 0721108666 au 0785183807. Msikilizaji, tapokea simu za moja kwa moja, tapokea simu hapa hivi, kisha vile vile pia tuangalie na arafa ulizozitanguliza katika kuuliza maswali yako msikilizaji. Iwe ni kupitia akaunti yetu ya Facebook tukistream live, ama vile vile pia njia ya SMS na pia WhatsApp. Radio Rahma, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwiraki Mjongo hapa.
Naam, Iraki.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza.
Naam, alhamdulillah.
Pili, natoa pongezi kwenu.
Shukran.
Swali langu la kwanza, katika huno mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani huno, je, katika hino takbira ashhadu an la baada ya swala, je, kuitoa kuna makosa?
Naam. Aha.
Swali langu la pili, katika maiti baada ya kuswaliwa maiti katika nyumba tukufu, je, dua yafaa kutolewa ama haifai?
Naam. Baada ya
Na baada
kukamilisha swala.
ya kukamilika kumswalia, kutoa ile dua kuna makosa?
Naam.
Na tukishazika pia, je, ile dua kwamba ina makosa? Swali langu la mwisho la tatu,
Naam.
mimi sikualikwa katika nikaha, lakini ndugu yangu Sheikh Salim amealikwa katika nikaha. Je, Sheikh Salim yule akiniambia Mwiraki Mjongo nifuata twende, je, kuna makosa? Shukran, Mwiraki Mjongo.
Shukran sana Mwiraki kwa maswali yako hayo. Tumpokee mwingine huyu kwa mpigo. Radio Rahma, hello.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka ho shekhe nisikie kwa uzuri maneno yangu.
Bismillah.
Haya, mimi huzungumza kwa moyo, kisheria kwa moyo, watu usikie, keko chooni, keko chumbani, na watu wote hunitoka na mimi, wala kila nimwelezao nadhani wazimu, lakini si wazimu. Nitaka naje na mimi ni malaika hao ama ni majini, nipate kujua.
Hebu rudia swali lako.
Mimi huzungumza kwa moyo, nikiweko chumbani, nikiweko ndani, nikiweko chooni, na watu wote nitoka na mimi, na kuna watu ambao huandika kusikia sauti tu. Nitaka nijue ni malaika ambao hunizungumzia moyo ama ni majini. Mwaka wa 12 huno sina jirani, sina rafiki peke yangu, sina ruhusa kusaidiwa. Nataka na haya maneno nani ya akili, na hakuna mtu wa akili na mwanajamii ya mwandazimu, lakini nataka unaambia kwa uzuri, ni kitu gani? Ni malaika, ni majini?
Ha. Tulikuwa tupokee swali lingine ama tupokee simu nyingine, lakini Sheikh, naomba tulitangulize swali la mama yetu huyu kabla hatujalisahau, maana hata mimi nimeshindwa nitalinukuu vipi, nitaliandika vipi ili tujue ameuliza nini, lakini nitarajia Sheikh umelielewa swali.
Sikulielewa hakika.
Asema kwamba subhanallah. Asema kwamba huzungumza kwa moyo. Sasa sikuelewa kwamba yeye kuzungumza kwa moyo hivi ina maana kwamba anapokuwa labda kuna utesi yeye huwa hawajibu watu, ama amekusudia nini? Ni swali gumu. Radio Rahma, hello.
Msikilizaji, jaribu unapokuja hewani, yani swali lako lifanye kwamba ni rahisi kiasi cha kwamba sie pia tutakuwa na ule uwezo wa kulielewa. Radio Rahma, halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umu Khadija alikuwa na swali nauliza, sijui mtanielewa.
Aha.
Bismillah. Kuna yani sema wewe Salim una ndugu yako ambaye unataka kuoa na yuko mbali.
Mhm. Mhm.
Sasa ukaambiwa wewe muoe kwa niaba yake.
Aha.
Alafu inapotokea pengine wewe, yani kama mfano wa kutoka kutoa talaka, ashakuja alafu wanaishi pamoja sasa.
Naam.
Alafu wewe wakishakosana yule mke amwambie huwezi nipa talaka, ule sio ulinioa.
Mhm.
Ama pengine mmoja hapo wafariki tuseme.
Mhm.
Kama aima wewe yeye atakaeda kwa sababu ulimuoa wewe.
Yani wewe uliwakilisha mume mwingine, si ndio hivyo?
Yani
Yani huyu mume alimwakilisha mwanaume mwingine kumuolelea, si ndio?
yani kwa ndugu yake sasa kwa niaba yake.
Ehe. Ehe, ndio hiyo kumwakilisha, naam.
Sasa alafu pale itakuwaje mfano wa eda ama talaka?
Okay, shukran sana kwa swali lako Umu Khadija. Radio Rahma, halo. Radio Rahma, halo. Radio Rahma, halo. Haya, naona tuwejibu maswali haya kwanza. Mwiraki Mjomvu amekuja hapa na maswali yake matatu. Anasema kwamba katika mwezi wa Ramadhan kuna kuwepo na dhikri, baadhi ya misikiti ikileta dhikri hii kila baada ya swala. Je, hii ni sawa? Swali lake. Naam.
Aljawab, dhikri hii ambayo ni ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, uradi huu ni uradi ambao uko katika hadithi, umepokewa katika hadithi, na ni uradi ambao hakika umenasibiana sana na mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam, ule uradi. Naam. Mhm.
Kwa hivyo kuleta hakuna ubaya, na maulama hakukhtalifiana katika masala ya kuleta uradi, wamekhtalifiana katika masala ya kuleta pamoja au kuleta kila mtu alete vyake kivyake.
Mhm. Mhm.
Hivi ndio namna walivyokhtalifiana. Na wengine wamekhtalifiana katika masala ya kuleta kwa maspika na kadhalika, mambo kama haya.
Naam. Mhm.
Lakini ikiwa ni kuleta uradi wenyewe hakuna matatizo, mtu aweza kuleta,
Aha. Swali lake la pili akauliza kwamba katika kuswalia tusi swalatul janaiza, akauliza mumekamilisha ile swala, je, baada ya kukamilika kwa ile swala, dua ambayo huwa inatolewa pale kabla watu hawaja kwenda kumstiri mwenzao, na baada ya kwamba wameshamstiri, kwamba ameshazikwa, kila kitu kimeshakamilika, kuna dua kwamba watu huleta dua humwombea ule maiti baada ya kwamba wameshamswalia na baada ya kwamba wameshamzika. Je, ni sawa?
hakuna ubaya kuleta dua, kwa sababu ile swala yenyewe ni dua.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu na ameweka masala ya kuswaliwa maiti na ile swala ni kumwombea dua, kwa hivyo hakuna ubaya kumwombea dua. Sasa mtu akiongeza dua nyingine hakuna ubaya, na kila dua zikiwa nyingi ni muhimu, ni nzuri zaidi.
Mhm.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza watu wanapokuwa katika kaburi, akisema ya kuwa muombeeni mwenzenu, Mwenyezi Mungu amthubutishe, yani tathbit.
Mhm.
Tathbit maana yake ni kule kuweza kujibu zile maswali ya kaburini. Kwa hivyo sijui kwa nini watu wanatilia shaka mambo kama haya, kwa sababu masala ya dua ni masala ambayo yahimizwa wakati wote, ikiwa ni msikitini, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni kaburini, kuombea dua wale maiti ni sawa sawa.
Mhm.
Ubaya ni sisi kuwaomba wale maiti, pale itakuwa sasa pale ni makosa.
Maiti. Naam. Mhm.
Lakini ikiwa ni kuwaombea wale maiti wale na wale ambao watawazika, basi hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu wale huwa wahitajia kweli kweli dua zetu, na sisi kila tukiwaombea basi huwa ni vizuri inshallah.
Mhm.
Hakuna
Sasa nadhani hili swali ndugu yetu Mwiraki ameliuliza, manake ni swali ambalo pia na mimi nishasikia fikra kama hizi kwamba wengine wakiuliza hivi, kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam hakujua kwamba aliyeondoka anahitaji dua, kwamba awe atamletea dua baada ya ile swala na wakati anapozikwa, kwamba yani Kama halijathubutu kwa dalili kwamba Mtume kalifanya
Mtume ameswalia maiti au hakumswalia?
na amemswalia.
Kwa hivyo amemwombea dua. Kwa hivyo maadamu Mtume aliswalia maiti na akamwombea dua, na mara nyingine Mtume alikwenda mpaka kwenye kaburi pia. Kuna yule mwanamke ambaye alikuwa akifagia msikiti na ikawa yule mwanamke akafariki na Mtume akawa hana habari. Siku ya Mtume akauliza, yuko wapi yule mwanamke ambaye alikuwa akisafisha msikiti hapa? Wakamwambia, Rasulullah, yule alikufa tukamzika. Mtume akamwambia, hamkuniambia ya kuwa amefariki? Akasema, nionyesheni kaburi lake. Wakaenda wakamuonesha kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya kuwa mwanamke yule alikuwa washamswalia na washamzika na washamwambia dua, lakini Mtume naye akamswalia pia pale pale kaburini na akamwambia dua.
Washamzika.
Kwa hivyo mambo ya dua na kuswalia maiti hakuna ubaya. Ile swala yenyewe ni dua. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalia maiti, ni kuonesha alimwambia dua, na sisi hatukatazwi kwa hivyo kumwambia dua, ikiwa ni kwa kumswalia au kwa namna nyingine yoyote. Dua ni dua, tunaweza kumfanyia inshallah.
Na swali lake la mwisho anasema kwamba mathalan mtu amealikwa harusi, kisha yuko na sahibi yake ambaye hakualikwa, hajapata uwalishi katika ile nikah. Lakini sasa kwamba maswahiba, mtu akakwambia kwamba bwana twende hivyo hivyo, lakini kadi mmoja kwamba twende hivyo hivyo. Sasa anauliza, je, hivi ni sawa kwamba mtu tu akuchukue wewe hujapata ule uwalishi, akuchukue mwende naye?
Kuna baadhi ya uwalishi huandikwa haswa kwenye ile kadi ya kuwa njoo na kadi yako. Sasa hii huwa makusudi yake ni nini? Ni kwa kuwa yule mtu huwa amepanga, yule mwenye harusi amepanga watu maalum au idadi maalum. Yani lao kama idadi itakuwa ni zaidi ya hiyo, basi achelea ya kuwa pengine vile vitu vitakuwa havitotosha au mahali pa kukaa patakuwa hapatoshi. Kwa hivyo uzuri watu ni kutofanya fujo na kutokwenda mahali ambapo kama hapo ambapo itakuwa pengine mambo kuaibishana, pengine usuiliwe mlangoni, pengine askari akukosea adabu. Ubora ni kuwa watu wafuate zile nidhamu. Nidhamu ni kwa kuwa maadamu kuna watu wenyewe wamealikwa kwa kadi, watu wale ambao wamealikwa kwa kadi waende. Wala usitukulie kwa wewe kualikwa pengine kwa wewe labda ni mtu duni au nini. Wewe tukulia pengine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutoa lawamani, kwa kuwa pengine utaletwa kadi usiweze kwenda. Na masala ya kualikana ni masala ya mtu kulazima. Mtu akiwa amekualika basi ni katika haki ya Muislamu ya kuwa uitikie ule mwitiko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekuepusha na ile tatizo la kuwa wewe pengine ualikwe kisha usiweze kwenda, au pengine udharau, au pengine ulale, upitiwe na usingizi hukwenda. Kwa hivyo watu wasitukulie mambo haya kwa kuwa wewe madamu hukualikwa wewe ni kwa kuwa amekudharau au ni hivi au ni vile. Hasa kwa leo umma ni mkubwa, huwezi kukumbuka kila mtu. Pengine yule mtu ambaye ni wa karibu zaidi na wewe uje umsahau. Hii ni kawaida. Kwa hivyo watu hatukuliani wala nini. Lakini sasa kuna harusi nyingine hufanya msikitini. Sasa yule afanya harusi yake msikitini yule, basi ajua msikitini ni mahali pa watu wote. Ni mahali ambako pale watakuja watu walioalikwa na watu ambao hawakualikwa. Na mara nyingine huwa imamu hutangaza haswa, jamanini kutakuwa na iqdun nikah baada ya sunna hapa, basi muombo ya kuwa msubiri. Yani kwa namna nyingine kama huwa waalikwa watu wote pale msikitini ya kuwa washiriki katika lile jambo. Basi ikiwa ni jambo la namna hiyo, basi pale ule mtu atafurahi pengine kwa kuwa watu wengi wamehudhuria, na mwenyewe huwa pengine ameshajipangia ya kuwa yaweza kuwa watu pengine watakuwa ni wengi na atakuwa vile vile. Kwa hivyo amejiandaa kile takrima ya kuwa iwe itawatosha watu wote pale msikitini. Kwa hivyo ile itakuwa hakuna ubaya. Lakini ikiwa ni masala ya kwenda watu kualikwa holini au nyumbani au wapi kwa kadi, basi hapo itaka watu wawe na kujikisi. Na mtu kujikisi ni nini? Ni kwa kuwa maadamu mimi sikupewa kadi wala sikualikwa, basi sina haja kwenda kuleta aibu na kuleta pengine mtu atakuwa hana budi atakuingiza, kwa sababu ya kuwa auna haya kwa kuwa wewe akurudishe, lakini yeye tayari ameshajipanga watu maalum. Sasa wewe uende ukaingia kijuujuu itakuwa si vizuri.
Wewe tukulia kuwa mtu yule mwenyewe wale walioalika ndio hao hao na hao ndio waliopangiwa, na idadi ya watu ni muhimu hapo, kwa sababu kutakuwa kumpangwa pengine viti, watu kila mtu kuketi mahali pake. Sasa wewe viti havitoshi, na pengine isiwe peke yako, kuna na mwingine na mwingine na mwingine, wote wamkuja na wao hawakualikwa. Basi itakuwa si vizuri hakika, kuwa na kama yule mtu atahisi kuwa ile harusi yake imeingia doa kwa kuwa wamekuja watu ambao hawakualikwa pale na hana budi nao, na ni watu ambao hawezi kuwafukuza. Basi ubora watu ni kujikisi na watu kujiweka katika upande wa salama ya kuwa maadamu hukuletewa kadi usiende. Wallahu a'lam.
Naam, swali ameuliza hapa katika ujumbe mfupi kwamba je, Sheikh, naweza kuswali ikiwa nimefumba macho? Na sema kwamba sababu ni kwamba ninapokuwa kwamba nimefungua macho ama ninaposwali kwa kufungua macho, basi yale mazingira kidogo unitoa ile khushu, nikawa kwamba sina utulivu katika ile swala. Lakini ninaposwali kwamba naswali swala yote nimefumba macho mpaka nikamaliza, huwa niko na utulivu na niko na khushu katika swala yangu. Je, yafaa?
Aljawab, linalotakikana sunna ni mtu kutizama pale mahali anaposujudu katika masala ya swala. Mtu akiwa ndani ya swala basi atakikana macho yake yawe katika pale mahali anaposujudu. Lakini hakuna mwanachuoni yote ambaye amesema ya kuwa lau kama mtu amefumba macho basi swala yake itakuwa imebatilika. Na maadamu una udhuru kama huo ya kuwa wewe hupata khushu zaidi kwa kufumba macho, basi swala yako itakuwa inshallah ni sahihi, kwanza kwa upande mmoja, na kwa upande wa pili pia itakuwa pengine umefaulu zaidi wewe katika kupata ile khushu na kupata ile concentration, tarkiz. Yani tarkizi ni kitu muhimu sana katika swala. Mtu arakiz katika yale maneno anayosema, yani afikirie yale maneno anayosema na atadabbar. Na hili halipatikani kwa mtu ambaye yeye atakuwa hana khushu au hafikiri yale maneno. Kwa hivyo unapofikiri na ukapata unyenyekevu katika ile swala yako, basi swala yako inakuwa nzuri zaidi na itakuwa ni yenye kupendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi naona hakuna madhara kwa mtu kufunga macho ikiwa yamsaidia hilo katika kupata ile khushu. Lakini sunna zaidi ni kama nilivyosema ni kutazama pale mahali unaposujudu. Lakini sasa ile kutazama pia mahali pa kusujudu ni sharti pia ile mswala wako uwe ni mswala wa aina ambayo hauna michoro michoro. Sababu kwa bahati mbaya miswala mingi na mazulia yana michoro michoro. Sasa ile michoro michoro ile huenda ikawa yakakushughulisha pia ukitazama pale mahali unaposujudu. Kwa hivyo mara nyingine hubidi mtu afanye nini? Afunge macho yake ili apate ile khushu, ni ili apate kuzingatia yale anayoyasoma, na ili atadabbar vile vile apate na ile kicho na kupata ile unyenyekevu. Wallahu a'lam.
Anauliza sema kwamba swali langu Sheikh, je, ikiwa mumekosana kipindi cha mwaka mmoja ama miaka miwili na mume yule ni kwamba hakuangalii kwa chochote, japo hajatoa talaka, mmekosana tu kwamba hakuangalii kwa chochote, je, ipo ndoa? Na je, huyo mke akiolewa na mume mwingine kutakuwa na makosa? Sheikh, hapa naona kwamba mke huyu kama karudi kwao. Sasa hapa mume huyu ni kwamba hasimamii mahitaji ya huyu mke kipindi kama miaka miwili sasa. Lakini dada yetu uliza, je, kuolewa kwake kutakuwa kuna makosa iwapo amepata labda riziki nyingine?
Naam, aljawab. Taban kwanza ni makosa kwa mwanamume kuwa mke wake yuko mbali na yeye muda wote huo akawa hamtizami. Hilo ni jambo ambalo yeye atakuwa yeye yuko katika hali ya kupata madhambi, hasa hasa ikiwa mke wake si ambaye alitoka katika taa, bali ni yeye tu amemtupa mke wake. Na kuna ile hadithi ambayo yasema
Sasa hapa msikilizaji, yote yani katika kukabiliana na maradhi haya ya COVID-19 ambapo maambukizi tunaona kwamba yanapanda na kupungua kwake ni kuwajibika sote katika kufuata maagizo haya, kuvalia barakoa, kunawa mara kwa mara kwa maji safi na sabuni, kutumia hand sanitizers. Yote haya msikilizaji yakiwekwa kama mikakati ya kuweza kukabiliana na janga la COVID-19. Ujumbe huu msikilizaji umeletwa kwako na wizara, umeletwa kwako na kaunti ya Mombasa ikishirikiana na USAID.
Shekhe azungumzie kidini, yani mi naona hii ni makosa, lakini siku hizi yani imeshadidi sana. Yule mwanamume ambaye yuwaleta post pia yuwaja amvisha pete yule binti wa watu, wapiga picha watu kisha waweka kwenye mastatus, japokuwa yule msichana huwa amvishwa kitu cha kufinika sura, yani kama ninja ama mapambo, lakini pete na kwa katwa keki. Lingine ambalo yani ni tanabuhi nataka yani tukumbushane ni wakati kuna harusi ama kuna matanga kwenye familia, mimi huona watu wengi husahau mambo ya kuswali, Sheikh. Sasa hii yataka yani tuwe tukikumbushana.
Naam.
Pahali ambako kuna msiba utaona watu yani waegemea kulia tu na kuliwazana, kule kuswali kile kipindi kimeingia hakuna anayemkumbusha mwenzake. Kwa hivyo nyumba tuseme mfano ipatikana na msiba, watakana watu waweko special wa kuhakikisha kuna nafasi ya pahali pa kuswali, kuna nguo, yani kukumbushana, jamani niinukeni sasa tuswali. Lakini utaona yani kukiwa na msiba ama kukiwa na harusi, watu mambo haya wasahau kabisa, ambayo yani ni uzuri hata yule ambaye apatikana na msiba watu wamkumbushe, yani inuka na wewe ukaswali. Lakini utakuta yeye iwalia watu, yani pengine mazishi saa 11, wanawake wende tangu saa 8, alasiri yaadhiniwa, ukawa hakuna pahali pa kuswaliwa, hakuna anainuka mpaka maiti itoke, ikitoka ni magharibi ishaingia. Kwa hivyo naona haya ni mambo yani yataka tukikumbushana, tupeane tanabuhi. Tafadhali Sheikh, shukran.
Shukran sana kwa swali lako hilo Ummu Ahmad. Tumpokee huyu mmoja kisha tupate majibu ya maswali tulioweza kuulizwa. Radio Rahma, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu hapo na Sheikh?
Wazima, tunashukuru alhamdulillah.
Barakallahu fik.
Gumuze.
Naam.
Karibu.
Shukran.
Naam.
Alikuwa naomba Sheikh nataka tuelezee, kuna watu wengine wasiokuwa na ufahamu. Sasa kidogo utakao tueleze ufafanue vizuri. Kwa mwanamke iko katika haidh, pale Qur'ani inaposoma katika mfano TV ama kwenye redio, kisha yeye akaendelea kuitikia ile Qur'an, ama kama kuna watu
Yani amehifadhi vile.
yani waifuatilize ile Qur'ani inavyosoma, hakushika mashaf, lakini iwafuatilizie katika ile kama TV kama redio, ama kuna watu wanasoma hapo wanafanya qiraa, sasa na yeye waitikia na wao, na yeye yuko katika haidh, hali inajuza ama haijuzi?
Lakini anasoma.
La kwanza hilo. Kisha ya pili, kweli kutahajabu ikiwa katika mtu yani si maharimu yako ndo unafaa kutahajab, lakini sasa katika mfano katika mawaidha, unasikiza mawaidha mfano katika TV hivi, kuna shekha anaongea. Sasa katika ile yani kikao tunavyojua kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kuwa ni malaika wahudhuria, ikiwa kuna mahali kuna atajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika wahudhuria pale mahali.
Naam.
Sasa je, sisi kama wanawake twafaa kutahajab pale ama si muhimu? Maanake mimi kidogo na mamangu hapa akisikiza mawaidha akwambia lazima utahajab, maanake hapa malaika wahudhuria, yumma hakuna mtu akwambia lazima utahajab, maanake hapa ni katika mhadhara, malaika wahudhuria na Mwenyezi Mungu yani yuko na sisi, lazima utahajab. Sasa nitamweka Sheikh atufafanulie zaidi katika haya mambo mawili. Shukran, jazakumullah khair.
Shukran, shukran sana. Nadhani kwa ajili ya muda ndio maswali ambayo tutakayo kamilisha nayo. Wapo muda utatukunjukia, tutauliza swali moja ama mawili kwa njia ya ujumbe mfupi. Swali letu la kwanza ambalo limeulizwa na dada yetu Ummu Ahmad, ingawaje kuna swali hili swali tumelijibu kweli kwamba mke kaolewa mathalan, kwamba umetuma mtu kwenda kukuwakilisha ni kuoa kwa niaba yako. Kisha baada ile ndoa yule mume mathalan alikuwa yuko nje akaja, basi alipokuja akawa ataishi na mke wake, wakaishi vizuri, lakini kumetokea mathalan sababu ikawa sasa yule mume ataka kutoa talaka. Akimpa ule mke talaka, ule mke amwambia kwamba wewe huwezi kunipa talaka kwa sababu si wewe uliyenioa, aliyenioa ni mtu uliyemtuma kuwakilisha wewe, yule ndio anayeweza kutoa talaka. Kisha uliza pia kwamba je, ikiwa yule aliyekuja kuoa kwa niaba ya mwenzake, kwa niaba ya ndugu yake, anapofariki mathalan, huyu mke ukaeda? Ili swali nakumbuka kwamba hatukupata kulijibu. Naam Sheikh.
Naam. Aljawab, masala ya kuwakilishana, mume ana haki ya kumwakilisha nduguye au mtu mwingine yeyote ili amuolee mwanamke ambaye pengine yeye yuko mbali, pengine yuko nchi nyingine, na alikuwa apendelea ile harusi iwe ya haraka, basi akamwakilisha mtu akamuolea. Sasa pindi yule anapofanya jambo lile, basi huwa ile kazi yake ishamalizika. Kwa hivyo yule mume sasa huwa yule ni mke wake, wanaweza kutangamana kama vile mtu mwingine anavyooa kwa kawaida, na huwa masala ya yule wakili na wakala yameisha. Hairudiwi tena ikiwa.